Wa jambo hili ambalo tayari limeshafunguliwa, nieleze kwa ufupi sahibul maqam ambaye ndiye kwa lugha zetu shekhe kiongozi wa jambo hili ni Sharif Said Jaafar Ibni Said Muhammad Albidi kutoka Kenya. Lakini pia katika high table tunaye naib kadhi mkuu wa Tanzania na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin Mkoyogole. Lakini katika meza yetu tunaye mkono wa kulia wa Samaha Mufti, mjumbe wa baraza la ulama, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo. Lakini pia tunaye mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma. Lakini tunaye shekhe wa mkoa wa Pwani na ndiyo kadhi wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamis Ibn Abbasi wa Mtupa. Lakini pia tunaye mudiru la Ahbab Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Lakini yupo mudir Shamsi al-Maarifi kutoka Tanga, Sheikh Samir Ibn Siddiq, mwanaharakati, imam wa msikiti wa Kichangani Magomeni kwenye mataa pale, Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar wa Kawambwa. Lakini tunaye kadhi wa mkoa wa Singida Sheikh Ramadhan Ibn Shaaban wa Kaoja. Kulingana na muda, muniwie radhi nisiendelee kusoma Albadiri, tulianze jambo letu. Mada yetu kuu ya leo ni maisha ya ndoa na changamoto zake. Kwa kuwa wazee wetu tunao hapa na wanasheria ambao wao wamesoma wakatakhasas ile iliyo rasmi kwamba ni wanasheria, pia wapo mashehe ambao wamestawib fani nyingi, wamejazana high table. Lakini pia wazee wetu ambao ni wanasheria pia wapo. Ningetamani sana tupate faida, na hasa ukizingatia jambo lenyewe ni la kisheria. Sheikh Hamis Ibn Abbas wa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani na ndiye kadhi wa mkoa wa Pwani, ningekuomba unyanyuke maiki na kufuata kwenda pale katika manasa, nikuombe utueleze kwa dakika zako, tunakupa 10, ndoa, sharti za ndoa, nguzo za ndoa. Na sababu ni kwamba ikiwa Tigo Ili upate mkopo lazima vitimie vigezo na masharti. Vipi sheria ya dini iweke neno ndoa iwe hamna vigezo na masharti vya kuzingatiwa ili hiyo yako kweli sheria iitambue kwamba ni ndoa? Sasa nikuombe kipande hiki, shekhe wetu, utusaidie, Uislamu unatufundisha nini katika kipande hiki? Falyatafaddal mashkuran wa majuran.